IEBC imeonya kwamba haitaruhusu kufanyika kwa kampeni za kisiasa katika kaunti ya Mombasa baada ya saa 12 jioni. Hii ni kufuatia madai kwamba wapo vijana wanaozua fujo na kuhangaisha watu kwa kisingizio cha kufanya kampeni. Kando na hayo, je, umewahi kusikia kwamba wanasiasa watafuta nguvu za waganga ili wafaulu kwenye uchaguzi? Mganga mmoja kwa sasa amejitoa kimasomaso na kueleza jinsi msimu huu wa siasa ni faraja kwake ya kuweza kujitajirisha. John Juma na mengi zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Wito wa kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa ni kwa vyombo vya usalama kuwahi udongo ungali maji, tofauti na kauli ambayo huchukuliwa na viongozi mambo yakishaharibika.
We should not wait mpaka tunakuwa attacked, watu wanakufa, sasa tunakimbia huko kwenda kusema we shall leave no stone unturned. Why didn't you leave no stone unturned before?
Ametaja baadhi ya maeneo ya bunge ya Kisauni na Mvita kuhitaji usalama zaidi kufuatia ufichuzi wao kwamba vijana wanatumiwa vibaya kisiasa kuhangaisha wanasiasa wapinzani.
Mayouths wanatumiwa kuintimidate candidates.
Hatua ya dharura ambayo imechukuliwa na IEBC na wadau wengine husika ni kwamba kampeni baada ya saa 12 katika maeneo hayo ni marufuku.
Kisauni, Kisauni, Kisauni. We need to work 24/7.
Amina Sud ni afisa mkuu mratibu wa shughuli za IEBC Mombasa, Kwale na Taita Taveta.
Hakutafanywa kampeni baada ya saa 12 kwa sababu itatutatiza sisi watu wa pisa. Haya, itatutatiza maanake mtu aende saa 6 za usiku agonge nyumba ya mtu.
Siasa zinapotokota, waganga nao wameweka mitego kuvuna pesa za wanasiasa kwamba watapewa nguvu za ushirikina kutoa ushindi. Mabango yao kujitangaza ni miongoni mwa mabango ya wanasiasa. Ukidhania ni masihara, basi msikilize mmoja wa waganga hao anayehoji hata siasa ni sawa na ugonjwa unaoganguliwa.
Anahakikisha anabeba 400,000 ananiletea kila kitu, anapata nyota yake inang'ara, inakuwa mzuri, na kikaa mahali hana wasiwasi.
Katika maskani yake kichakani eneo la Mtwapa, anahoji zaidi ya wanasiasa 7 ni miongoni mwa watu mashuhuri ambao tayari wametafuta huduma zake na mapato yanampa raha na hamu ya kujiendeleza zaidi.
Kimtengeneza hizi mambo zake zinakuwa mzuri, mpaka mwenyewe akijafika nasema dole dawa hizi nipe 200,000, 300,000 nakupatia. Kwa hivyo kamfahamika. Hata nilifanyia mtu mmoja akanipatia milioni 5.
Jinsi wanavyoaminika kuanzia matamshi na hata huduma zao ni suala linaloegemea imani ya mwanasiasa au mtu binafsi. Majina ya wanasiasa waliomtembelea ni siri yake mwenyewe. John Juma, KTN, Mombasa.
Na tukiachana taarifa hiyo kutoka Mombasa yenye utatanishi, naona Ngugi alikuwa anasema mganga yule sio kuaminika. Lakini kando na hayo, tarehe 4 ya mwezi Machi inapokaribia, wanasiasa wanaowania nyadhifa mbalimbali wanajizatiti kuona kwamba wamepata umaarufu ili waweze kupata ushindi. Wanasiasa hawa wamerejelea mbinu mbalimbali ikiwemo kuweka mabango ili kuweza kuwafikia wananchi moja kwa moja na ikiwemo kuwapa karatasi zilizo na picha na maelezo kuwahusu.
Naam, lakini je, mbinu hii itafaulu kuwashawishi wapiga kura kuwachagua kama viongozi wao? Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Wanasiasa wamebuni njia mbalimbali za kuelezea umaarufu wao kote nchini, mojawapo ikiwa ni kuweka karatasi katika sehemu mbalimbali jijini na hata katika sehemu zingine kote nchini. Lakini mbinu hii imekuwa kero kwa baadhi ya wananchi.
Sio vizuri kwa sababu anachafua hapo tu kwa ni nje tu ya kioski, na ni wanafaa ni kama mtu wako awape permission.
Ni matangazo ya kuwanadi na hubandikwa kila mahali pale siasa zinaponoga. Lakini je, mbinu hii inatimiza malengo ya wanasiasa kwa kiwango kipi?
Kwa saa hii tumerefuka, ningesema hivi, hata waweke kila mahali, tutaangalia tu vitendo ya mtu na tabia ya mtu, ule mtu atatuchali ndio tutamchakua.
Ingawa kwa wanasiasa ni mbinu ya kujiuza, kwa wengine inakuwa ni kero, kwani wanaobandika picha hizi hawabagui maeneo ya umma na wala yale ya kibinafsi, hata wakipata duka lako nafuu kwao. Hivyo wananchi wanaonelea kungekuwa na njia mbadala ya kubandika picha hizi.
Na serikali yetu nayo kuna mahali imekosea. Kama wanataka hii mambo ya posters, nafaa watengeneze mahali moja, kama ni hapa Nairobi West, iweke side moja, watu wanaweka maposta ya Maposta yao.
Kama hizi zinakuwaga za nini kwa post ya stima, waoneshe, watengenezewe kwa kitu hivi mtu anaweza weka hapo.
Baadhi ya mabango ambayo yananuia kutoa matangazo aidha yamefunikwa na hivyo basi kuzuia kutimiza malengo asilia. Kuhusu swala hilo, waziri wa serikali za mitaa Paul Otuoma ametoa wito kwa baraza la jiji kuhakikisha kuwa sheria za baraza la jiji zimetekelezwa ipaswavyo.
What we should be holding them to account is why they are not enforcing the city bylaws, and that at this time, because the mayor are now out of office, will be best be answered by the town clerks so that the city continues to be clean.
Na hii leo mabaraza yote ya miji pamoja na manispaa yamevunjwa tayari kwa uchaguzi wa wawakilishi wapya. Hata hivyo, kamati zitaundwa kuendesha shughuli za miji kabla ya uchaguzi kufanyika. Wafanyikazi wote wa baraza sasa watajumuishwa katika serikali za kaunti ambazo zitaanza kutumika baada ya uchaguzi mkuu. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na basi ilikuwa ni afueni kwa Jaji Roselyn Nambuye na Mohamed Ibrahim pale bodi ya kuwakagua majaji ilipowarudisha kazini baada ya kutopatikana na hatia yoyote. Lakini shoka lilimwangukia Jaji Mugo Apondi na Abida Ali Aroni kutokana na sababu ambazo mwenyekiti wa bodi hiyo Sharad Rao aliweza kuzitoa kwa umma. Kwa jumla majaji 13 wamepatikana na dosari huku 40 wakipewa ruhusa ya kuendeleza shughuli zao.
Shoka la majaji wasiostahili kuhudumu katika mahakama za humu nchini leo lilimwangukia Muga Apondi ambaye kulingana na bodi ya uchujaji wa majaji kwa kauli moja limefikia uamuzi huo kutokana na kesi kadha wa kadha kama vile uuzaji wa mali ya umma, mbali na kuwa na majivuno bila kujutia uamuzi aliyokuwa akitoa.
A clear distinction can be drawn between being allocated land associated with the judiciary for a quick resale with 1,000% markup and requiring an allocation in a competitive way for true development purposes.
Na si yeye pekee ambaye mahakama ilimpata na dosari kama jaji anayehudumu katika mahakama za humu nchini. Abida Aroni naye hakusazwa, akidaiwa kwamba ni jaji ambaye si mara moja bali mara mbili aliwahi kuchukua fedha za wateja wake alipokuwa wakili bila kurudishia familia ambazo alikuwa akiziwakilisha. Huku ikiwa siku ndefu kwa wawili hawa, kwa Jaji Roselyn Nambuye, jaji aliyepigwa kalamu hapo awali kwa tuhuma za kuwa mzembe, lakini ikabainika kwamba kucheleweshwa kwa kesi ilitokana na kuwa alikuwa peke yake eneo la Eldoret. Na si yeye pekee, naye Ibrahim Mohamed aliyekata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumtaja kutofaa. Kulingana na bodi hii ni kwamba ameimarisha utendakazi wake kama vile kukamilisha baadhi ya kesi zilizokuwa zimesubiri uamuzi wake. Tangu uchujaji huu wa majaji kuanza, kufikia sasa majaji 13 wamepatikana na dosari ya kuendeleza utendakazi wao katika mahakama za humu nchini, huku kulingana na bodi hiyo ni majaji 40 pekee waliopita mtihani huo. Na sasa huku wakilikunja jamvi la majaji, mwezi ujao itakuwa zamu ya mahakimu kupigwa msasa na bodi hii. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa tume ya kuleta mageuzi katika idara ya polisi Johnson Kavuludi ametangaza majina ya wanakamati watakaosimamia uchunguzi kumhusu polisi bandia Joshua Karianjahi Waiganjo. Kamati hiyo itaongozwa na Mary Auma Owuor huku Kioko Kilukumi akiwa naibu wake. Huku hayo yakijiri, jamaa huyo anadaiwa kuwa polisi bandia Joshua Waiganjo alifikishwa katika mahakama mjini Nyeri kuweza kujibu mashtaka ya udanganyifu pamoja na kuhusika kwenye visa vya utapeli.
Joshua Karianjahi Waiganjo alifikishwa kizimbani katika mahakama ya Nyeri akitakiwa kujibu mashtaka manne dhidi yake. Karianjahi alishtakiwa kwa kosa la kuwa askari bandia wa daraja la superintendent mkuu na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu mwaka 2008 kwa kuwatapeli wakazi wa Nyeri kuwa atawapa watoto wao ajira katika idara hiyo ya polisi. Vilevile Waiganjo Karianjahi anaaminika kumtapeli James Gachioya shilingi 100,000 katika eneo la Naromoru, mashtaka aliyosomewa na hakimu mkuu Shadrack Okato. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 20 mwezi huu.
Mwenyekiti wa tume ya kuleta mageuzi katika idara ya polisi Johnston Kavuludi amesema kuwa kamati hiyo itatoa ripoti kamili kuhusiana na polisi huyo bandia mwishoni mwa mwezi huu wa Januari.
The Commission wishes to announce to the public that the committee is now fully operational
Kamati hiyo ya kumchunguza askari bandia inajumuisha Mary Auma Owuor kama mwenyekiti, Kioko Kilukumi kama naibu wake, wanachama Meja Shadrack Muiu, Gideon Kimilu, George Mukabi na Edna Amea Nyaloti.
to establish whether Mr. Joshua Karianjahi Waiganjo was a police officer or a Kenya police reservist.
Huku uchunguzi huo ukiendelea, yeyote aliye na habari kuhusu Joshua Karianjahi Waiganjo ametakiwa kuiwasilisha kwa mwenyekiti wa tume ya kuleta mageuzi katika idara ya polisi kwa nambari za simu 0202215 360. Jopo hilo lililoundwa kumchunguza Waiganjo linatarajiwa kufanya vikao vyake tarehe 22 na 23 katika ukumbi wa manispaa ya Nakuru, kisha tarehe 24 na 25 katika ukumbi wa KICC. Lakini kilichosalia ni Wakenya kusubiri kuona ripoti watakayotoa mwishoni mwa mwezi huu. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Naam, basi barabara kabisa, unaendelea kutizama taarifa za KTN Leo.
Na mtazamaji, usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na taarifa za biashara. Lakini kabla ya yote hayo, tuweze kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kithembe. Neno hili lina maana sawa na kasoro ya kimatamshi yanayokuwa nayo mtu, ambapo herufi S hutamkwa kama S. Mfano katika sentensi, nikiwa mtoto nilikuwa na matatizo ya kithembe kwenye matamshi yangu.
Karibu kwenye KTN Leo Biashara. Benki ya Equity imetia sahihi mkataba na kampuni ya Mastercard ambapo kampuni hiyo itatoa jumla ya kadi milioni 5 zitakazotumika na wateja wa Equity katika kulipia huduma mbalimbali. Wanasema hatua hii inalenga kurahisisha mbinu za kulipia huduma katika mataifa ya bara Afrika. Aidha, kadi hizo zitaanza kusambazwa humu nchini kabla ya kufikishwa katika mataifa mengineo ya ukanda wa Afrika Mashariki. Wale watakaomiliki kadi hizo vilevile wataweza kulipia huduma zozote zile katika taifa lolote katika nchi za Afrika Mashariki. Huduma hizi zinatarajiwa kudhibiti hali ya wateja wengi kutumia pesa zao moja kwa moja, hivyo kukabili swala la usalama. Na sasa tuingie kwenye soko la hisa tuone jinsi biashara ilivyonoga hii leo.
Naam, karibu tena. Miungano mbalimbali ya kisiasa iliendelea na kampeni zake katika maeneo ya kote nchini. CORD ukiwa katika mkoa wa Kaskazini Mashariki na Jubilee wakikita kambi mjini Kitui. Aidha, miungano hii iliyotaka Wakenya kuwachagua kwa umakini viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa.
Mgombea urais wa CORD Raila Odinga aliwasili Moyale, huku makamu wa rais Kalonzo Musyoka akizuru eneo la Garissa kuwashawishi wapiga kura kuunga mkono muungano wa CORD. Katika eneo la Garissa ambapo alifungua ofisi ya Wiper Democratic, Kalonzo aliwasihi Wakenya kudumisha amani katika uchaguzi wa uteuzi wa wagombeaji, kwa kiahidi CORD itamakinika kusuluhisha utata wa usalama katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Hii ni familia ya CORD, familia ambayo imeamua kumaliza ukabila Kenya hii na kumaliza umaskini na kuleta amani.
Na huko Moyale, Waziri Mkuu Raila Odinga aliwataka kufanya maamuzi ya hekima kuboresha mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Ng'ambo ile ya Ethiopia mnaona wanaleta viatu bei ya chini, leather products inatoka ng'ambo ile kuja hapa. Sisi hatufanyi haya, tunaweza kufanya hapa hapa Moyale, sio?
Malumbano haya ya kisiasa yameshamiri huku wanachama wa CORD wakitaka Wakenya kutahadhari na siasa za ukabila. Isabella Kituri, KTN Leo.
Naam, na kwingineko ni kwamba sasa wafungwa katika magereza ya humu nchini wanataka kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwezi wa Machi. Jaji David Majanja wa Mahakama Kuu hapa jijini Nairobi ametoa siku mbili kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuipa mahakama maelezo ya namna tume hiyo inavyolishughulikia suala hilo la wafungwa kwenye usajili wao kama wapiga kura. Ni maelezo ambayo jaji huyo anasema kwamba atamwezesha kutoa uamuzi dhidi ya kesi iliyowasilishwa na shirika la Kituo cha Sheria likitaka wafungwa kushiriki kamilifu katika kuwachagua viongozi mbalimbali humu nchini. Wakati huo huo, aliyekuwa meya wa jiji la Nairobi John Ndirangu hii leo alipewa muda zaidi wa kuwasilisha karatasi zake za kuwania kiti bunge cha Embakasi baada ya tume ya usimamizi wa haki na IEBC kupendekeza kwamba yeye na wagombeaji wengine 36 kufungiwa nje ya uchaguzi kwa madai kwamba mnamo mwaka 2004 Ndirangu alikabiliwa na kesi ya utumizi mbaya wa afisi yake. Kesi yake itasikilizwa tena tarehe 22 ya mwezi huu.
Naam, basi ni muda wetu wa kupumua kidogo, mtazamaji, usisonge sana. Ahmed Darwesh ataweza kurejea na taarifa za spoti.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Huku wakitia kibindoni mchezaji kutoka Brazil la Giovanni Rodriguez, uwanja wa City hapo jana uliweza kujaa kiasi cha kuweza kumkaribisha mchezaji huyo, huku akiwa na sifa tele ama sababu tele za kufanya hivyo, kwani wanaimani kwamba msimu huu wataweza kutoa ligi kuu, hali kadhalika kuonyesha ubabe wao katika dimba la barani. Baadhi yao hawakuhudhuria kazi zao hapo jana, huku wengine wakisema kwamba kuishabikia Gor Mahia ni kazi tosha. Walisema naye Hassan Juma.
Jana asubuhi kulikuwa na kijibaridi kikali, huku dalili za manyunyu zikifanya hali ya anga kutobashirika, japo si jambo lilofedhesha mashabiki wa Kogalo, huku mamia wakifika ugani hapa kuhudhuria mazoezi ya Gor Mahia. Kisa na maana.
Nimemiss Gor Mahia. Ya pili ni kuunveil our new Samba boy Rodriguez. We can call him that. Yeah.
Lakini je, ikawaje wakajaa hadi pomoni ila hali ni siku ya kazi?
Hii pia ni kazi, eh? Na Gor Mahia kwangu ni kama kazi. Unapokuwa kwa nyumba, unapokuja hapa ni kama umetoka kazi, umekuja hapa kuangalia progress ikoje.
Taji la ligi kuu liliwapiga chenga siku ya mwisho ya michuano hiyo, na bado kulikosa kuna wakata maini na kuwakosesha lepe la usingizi.
Tunaanzia game ya kwanza hadi game ya mwisho. Kwa hivyo mashabiki wa Ulinzi wajiweke tayari.
Gor Mahia watawakilisha Kenya katika dimba la barani, na tayari wamejipigia kifua kwamba liwe liwalo, kuwasili kwa Rodriguez na wenzake ni dhihirisho tosha kwamba Kogalo itafika mbali msimu huu.
This time tunaona tuko poa.
Wengine waliosajiliwa na Gor Mahia ni Paul Kiongera, Israel Emuge, Abenati, Innocent Mutiso, David Otieno na kipa wa zamani wa Sofapaka Zakaria Onyango. Hassan Juma, KTN Michezo.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la riadha humu nchini Isaiah Kiplagat amepinga madai kwamba kuna utumizi mbaya wa hela za kuinua na kuboresha hali ya viwanja vya humu nchini Na bodi inayosimamia viwanja ya humu nchini ya SSMB. Kwa mujibu wa Kiplagat, hakuna ufadhili wowote wanaopata kwa bodi hiyo wa kuweza kuboresha viwanja hivyo.
Instead of asking questions, you should be providing the answers because you sit on that board. You should be able to tell the people as SSMB.
Matamshi ya Kiplagat yanajiri siku chache tu baada ya waziri wa michezo Ababu Namwamba kudokeza kwamba kulikuwa na usimamizi mbaya wa hela za kukuza viwanja nchini, akiwataka wasimamizi kuwajibika katika utendakazi wao.
To say, therefore, that SSMB has misused or mismanaged development funds allocated to it is not true.
Mwenyekiti huyu amesema kwamba ni wajibu wa serikali kushirikiana na mashirikisho mbalimbali yanayosimamia michezo nchini ili kuchangia katika kukuza nyanja mbalimbali za michezo badala ya kuonyeshana kidole cha lawama kila mara.
The government should be a partner and invest in the preparations and the development of these sports.
Kuhusiana na ripoti hii iliyokuwa ikisubiriwa kuhusiana na chanzo cha matukio mabaya katika mashindano ya Olimpiki, Kiplagat amesema kwamba hadi sasa shirikisho lake halijapata ripoti hiyo, pasi na kutaja kwamba kati ya nyanja zote tano za michezo zilizowakilisha taifa ni riadha iliyoandikisha matokeo mazuri. Ameongezea kwamba mswada wa michezo uliopitishwa hivi majuzi ni hatua inayoungwa mkono iwapo maudhui ya mswada huo yatatekelezwa ipasavyo kwa manufaa ya taifa hili, swala la michezo likipewa kipaumbele.
And we are praying so hard is for the same sport bill to be used to scare the federations.
Nikiripotia KTN leo michezo, jina langu ni Apopo Mjema.